Bila wewe sitayaweza Roho, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza Yesu, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
Wakati mwingine hujipata katika hali ya kulilia mtu asiyemwona. Naamini ya kwamba kila mwanadamu ana malengo na kila jambo analofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko duniani kama jinsi ilivyopendeza Mungu. Walikuwa na dunia ya kwanza, akaja akaiangamiza, ndiposa akaiumba hii. Ile dunia ya kwanza ilikuwa imejaa maji. Roho wa Mungu alikuwa anatua juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Kama jinsi alivyoweza kuiondoa dunia ya kwanza na akaifanya ya pili, tunayo matumaini ya kwanza, tunayo matumaini ya kwamba muda usiokuwa mbali, hivi karibuni, kunayo dunia nyingine tunayosubiri. Kunayo dunia nyingine tunayosubiri. Kwa maana kila mmoja ana ushuhuda ya kwamba hapa duniani tu wapita njia. Umeona wengi wakiingia katika dunia hii. Umeona wengi wakiaga dunia. Wao hututangulia kuungana na wao wengine waliotuacha kwanza. Nasi tunawafuata wakikanyanga, wakiondoa hatua, na sisi tunaondoa, tunakanyanga penye walikuwa wamekanyanga. Kwa hivyo kila mmoja naamini ya kwamba anajua hiyo ndiyo njia. Nayo ilipendeza Mwenyezi Mungu amuumbe mwanadamu amlete hapa duniani, ampime, amjaribu ya kuwa, apime mawazo ya mwanadamu, apime akili zake na ufahamu wake, akapate kujua ama kwamba kiumbe kiitwacho mwanadamu kiko na uwezo wa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja ambaye yuko na pumzi, awe kabila yoyote ile, awe wa imani yoyote, awe wa dini yoyote, madamu ni mwanadamu, yuko safarini na anajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwanadamu, awe tajiri, awe maskini, awe muumini wa Kikristo, awe muumini wa Kihindi, awe hana imani kabisa, awe ni Muislamu, awe ni Mwarabu, awe ni Muhindu, awe ni nani, kila kiumbe kiitwacho mwanadamu, mwanadamu anajiandaa kulala kaburini kila siku na kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mwanadamu anajiandaa kulala kaburini. Nimeona Wakristo huaga dunia na kwenda kupumzika kaburini. Nimeona maskini wakilala pale kaburini. Nimeona tajiri akilala kaburini. Nimeona pia ndugu zetu Waislamu wakilala kaburini. Hiyo ni bayana ya kwamba kila mwanadamu lolote analofanya hapa duniani anajiandaa kwenda kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofanya kazi siku ya leo, ambao saa hii wako kazini, wanajiandaa kabla hajalala kaburini na kurudia mavumbini, angalau awe amepata fedha. Ambao wanaingia katika ndoa, wanakimbizana na siku zao za hapa duniani, anafanya bidii na jitihada zake zote kabla hajarudi mavumbini awe angalau ameonja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanakimbia mbio ya kutafuta watoto, wanafanya kila bidii usiku na mchana kabla hawajarudia mavumbi, kwa sababu tu mavumbi tulitolewa mavumbini na mavumbini tutarudi. Tunafanya bidii kabla nirudie mavumbi nipate chenye nahitaji. Je, wewe unahitaji nini?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale siku ya leo wanasema siwezi lala kama sina mwanaume kwa kitanda, siwezi pata usingizi kama sina mwanamke kwa kitanda. Wale wanafanya bidii kabla arudi mavumbini, angalau wamjue mwanaume. Kwa wanawake angalau, kwa wanaume angalau wamjue mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofanya wema wanafanya bidii usiku na mchana, wakijua siku ni chache, angalau wawe wana matendo ya wema kabla hawajarudia mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao pia wanafanya dhambi, wao wanafanya bidii wakijua ya kwamba muda ni mchache, anakimbizana na siku zake, angalau afanye dhambi kabla hajarudia mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoibia wengine bado wanaandaa nafsi zao na wanakimbizana wakati wao, wasije wakapitwa na wakati kabla hawajatekeleza jukumu lao walilokuja kufanya hapa duniani. Wale hata hawaamini kabisa wanatimiza unabii wao. Unabii wao ni kutoamini hadi warudi mavumbini. Wanaoamini wanatimiza unabii wao. Lao ni kushika imani mpaka watakaporudi mavumbini, watarudi na imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaopiga wake zao wanafanya bidii wapige wake zao kabla hawajarudi mavumbini, maana mwanadamu akianguka na kulala hana lingine tu ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, wewe ni nini unachofanya kabla siku zako jua la kwako halijatua? Wengi wameamua kutotii wazazi wao, ndio unabii utimie. Wao ni wa kutotii wazazi wao hadi warudi mavumbini. Wengi wameamua kufanya usherati, wakijua urembo ni wa msimu, wakijua uzuri wa mwili ni wa msimu, wakijua utajiri wa hapa duniani ni wa msimu, wakijua umbo nzuri ni wa msimu. Madamu hata usipoaga dunia uzee unakuja. Sasa wanatumia ule wakati watimize haja za mioyo yao kabla hawajarudi mavumbini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inayo habari njema jioni ya leo. Bwana Mungu muumba wako angetaka upange nyumba yako, maana siku zako za kuishi hapa duniani ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindu, uwe huamini kabisa, uwe husikii lolote, siku za mwanadamu ni chache. Haleluya. Siku za mwanadamu ni chache. Kama jinsi mwanamke hubeba mimba siku ya leo na anaanza kuhesabu siku, hakika akienda katika hospitali anahesabiwa siku na hata anapewa tarehe za kujifungua. Hivyo ndivyo kila mwanadamu amehesabiwa siku zake hapa duniani. Mama anapojua amebeba ujauzito, basi huanza kujiandaa kupokea kile kiumbe kitakachokuja. Naye kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani akapokewa na magoti ya mama yake, kwa kila jambo afanyalo anajiandaa akijua siku zake ni chache hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe unayenisikia umejiandaa vipi? Sijui wewe unayenisikiza unafanyaga bidii gani kujiandaa, kwa sababu unajua kabisa na umeshuhudia watu wakipumzika, umeshuhudia watu wakizaliwa na kuenda. Wenye tulizaliwa tukawakuta wengi wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo wa Nazareti anakualika, anakuita, anakuamuru upange nyumba yako. Mzee akizeeka, akiona siku zake na muda wake umeyoyoma, huwa anaita watoto wake na kupanga ile nyumba. Wacha kila mwanadamu akapange nafsi yake mahali pasawa, maana siku za mwanadamu ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwanadamu ni chache. Mzazi akizeeka huweka nyumba yake sawa, na kwa maana tunajua usiku umekaribia, inatupasa sote tufanye bidii Inatupasa sote tufanye bidii, kila mmoja apange nafsi yake mahali pasawa, maana pasipo kupanga nafsi yako, ukifunga macho utaenda wapi? Ukifunga macho utaenda wapi? Ukifunga macho utaenda wapi? Wanaofanya matendo mema wanapanga nafsi zao katika wema wa Mungu. Wanaofanya mambo ya rehema wanapanga nafsi zao katika wema wa Mungu. Wale ambao husaidia maskini hupanga nafsi zao katika wema wa Mungu. Vile vile pia wale hufanya uovu hupanga nafsi zao katika njia ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Pia wale wanaofanya usherati, wanaodanganya, wenye wivu, wenye kiburi, wenye majivuno, watu wa shingo ngumu, vile vile wanaandaa nafsi zao, wanaandika urithi. They are writing the will for their soul. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tabia za mwanadamu, mwanadamu hupatia nafsi yake urithi. Kwa matendo ya mwanadamu, mwanadamu hupatia nafsi yake urithi. Kwa njia za mwanadamu, mwanadamu hupatia nafsi yake urithi. Je, wewe unayenisikiza, urithi uliogawia nafsi yako ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme aliitwa Hezekia. Alipotumiwa nabii wa Mungu, akaambiwa ya kwamba japokuwa umeugua na umefikia hicho kiwango, akaambiwa hakika ipange nyumba yako, panga mambo ya kwako, maana hautaishi tena, maana utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hezekia alifanya bidii ya kupanga nyumba yake. Hezekia alipata machozi ya kulia mbele za Bwana. Hezekia alipata nafasi ya kukagua matendo yake. Hezekia alipata nafasi ya kuangalia njia zake. Hezekia alipata nafasi ya kukagua tamanio la moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye akalia na akaugua moyoni mwake, akateseka, akalia. Biblia inasema akalia na akalia sana kwa sababu ya nafsi yake, kwa sababu ashapata habari ya kwamba yeye atakufa. Japokuwa alisimamisha haki mbele za Mungu, alilia. Na kwa kusikia habari hii, alirarua mavazi yake, akajivika magunia, akaingia katika hekalu kuomboleza kwa sababu ya nafsi yake. Yule alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Mungu. Je, sisi tuliozaliwa katika dhambi, tuliozaliwa katika usherati, tuliozaliwa katika ndoa ambazo hazistahili mbele za Mungu, tuliozaliwa na kulelewa kinyume na mapenzi ya Mungu, je, sisi tumekataa kusikia neno la nabii wa Mungu? Je, sisi tumekataa nguvu za Roho Mtakatifu? Tunaposikia hizi habari ya kwamba muda wa mwanadamu ni mchache na bila shaka hakika mwanadamu ataiaga dunia, inatupasa tufanye nini? Mungu akamtuma nabii wake Yeremia kwa nyumba ya Israeli, akamwambia nenda kasimame katika malango ya hekalu, na kila ambaye atakayeingia katika hii hekalu waambie hili neno, tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia na matendo yenu, naye Mungu wa Israeli akawaahidi, nami nitawahifadhi mahali hapa. Leo hii Kristo anatuambia tukapate kutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ametuamuru tukatubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nyuma.
Naye ametuahidi ya kwamba Ametuahidi ya kwamba ufalme wa Mungu utakapokuja hatatuonea haya, bali atatuvika utukufu, naye tutafanana naye.
Rudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kunayo ahadi katika maisha ya mwanadamu. Uamue kumtafuta Mungu, uamue kumwacha Mungu, bado kuna ahadi katika maisha ya mwanadamu. Kunayo ahadi ya wema, pumziko la milele na furaha na amani tele, na kunayo ahadi ya machozi, uchungu na kuomboleza kwa wote watakaomkana mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe unayenisikia, tabia zako ziko vipi? Mawazo yako yako vipi? Hisia zako ziko vipi? Unapokaa na majirani, unakaa vikao vipi? Unanena maneno yapi? Je, tabia zako, desturi zako, mwenendo wako, ajira yako huipata kwa namna gani? Ole wetu sisi iwapo hatutasikia sauti ya Mungu. Ole wetu sisi ambao tumefurahishwa na mambo ya dunia. Ole wetu sisi ambao huwekeza katika dunia kana kwamba hatutawahi toka hii dunia. Ole wetu sisi ambao hutafuta utajiri usiku na mchana tukasahau nafsi zetu. Ole wetu sisi ambao hutafuta masomo usiku na mchana tukasahau nafsi zetu. Ole wetu sisi ambao hufurahia kutesa wake zetu tukidhani tutabaki wafalme siku zote. Ole wetu sisi ambao hupenda kudhalalisha waume zetu tukidhani tutabaki warembo na wazuri siku zote za maisha yetu. Ole wetu sisi tulioavya mimba kwa sababu ya maisha ya hapa duniani. Ole wetu sisi tulioshiriki katika matendo ya anasa. Ole wetu sisi tulioshiriki katika ngono ili tupate ajira. Ole wetu sisi tulioshiriki meza ya Bwana kisha tukaasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Ole wetu sisi ambao tulienda kanisani tukaombewa, na baada ya kuombewa na kukutana na Mungu tukatoka tukaanza kudhihaki kazi na wema wa Mungu. Maana siku ya Bwana inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ole wetu sisi tunaopenda kuchafua wengine. Ole wetu sisi tunaopenda kudhalalisha wengine. Ole wetu sisi tuliotenda wema tukalipa kwa mabaya. Ole wetu sisi ambao humkana Mungu kwa sababu ya tabia zetu mbaya. Ole wetu sisi tulioshiriki katika uzinifu. Ole wetu sisi tulioamua kukaa na wasichana wa wenyewe bila kuwatolea mahari. Ole wetu sisi tulioamua kukaa katika ndoa bila idhini ya wazazi wetu. Maana siku ya Bwana inakuja. Kila mwanadamu atalipwa sawasawa na matendo yake. Iwapo wewe mwenyewe hauwezi furahia mtoto wako akakukimbia akaenda kukaa na barubaru huko na aanze kumzalia watoto, na wewe ukiwa msichana ama uwe mama, hujapeanwa na wazazi wako na umekimbia wazazi wako ukaenda kukaa na mwanaume, ukifunga macho siku ya leo, ole wako, maana ushasalimisha nafsi yako katika ufalme wa giza. Maana hapa duniani hutawahi muona Mungu. Sura ya Mungu ni mzazi. Ndiposa naamini mzazi ndiye baba wangu hapa duniani, lakini ninaye Mungu ambaye anaakilishwa na baba, jina lake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana akipeanwa na wazazi, basi amepeanwa na Mungu. Msichana akijipeleka katika ndoa kabla hajapeanwa na wazazi, basi amepelekwa na shetani katika ile giza. Na hata aiage, hata kama atatolewa mahali akiwa mochari, hana nafasi ya toba tena. Mwanaume akikaa na mwana na msichana wa wenyewe, aifunge macho, hana sehemu katika mbingu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mengi tumetenda, lakini hatuna nafasi ya kukaa chini kutafakari njia zetu. Hebu tafakari mawazo yako, uone jinsi mawazo yako yamerudi nyuma. Tazama matendo yako, jisikize semi za ndimi zako, sikiza semi za kinywa chako, uone jinsi umemwasi Mungu, ukapata sababu ya kumrudia Mungu. Maana wote ambao hunena uongo wana urithi wao, wote ambao hunena uongo basi wana sehemu yao, wote ambao hunena ukweli wana sehemu yao. Kwa kiburi cha moyo tumemtukana Mungu, kwa kiburi cha moyo tumekataa ushauri wa Mungu, kwa kiburi cha moyo tumemsingizia Mungu kuwa ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiburi cha moyo tumesema kuwa Mungu hajibu maombi. Kwa kiburi cha moyo tumekataa kutii wenzetu. Iwapo ni mwanaume, wanaume wengi wamekataa kupenda wake zao. Mwanaume asijue mtihani wake wa kumwona Mungu ni mke wake. Kwa wanawake wengi wamekataa kutii waume zao, wasijue mume wake ni mtihani wa kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tumemkosea Mungu, lakini tunakaa kana kwamba mambo ni sawa. Wengi wetu tuko katika ndoa na tuko katika mipango ya kando. Wengi wetu tuko katika ndoa na bado tunalala na watoto wetu. Wengi wetu tumelala na dada zetu. Nafsi yako siku ya leo ukifunga macho itaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wetu tuliodanganyika. Shetani amedanganya wengi, amewavalisha pete ya ulevi. Kristo anapozunguka kutafuta bibi harusi, anapomsongea anapata amevishwa pete ya ulevi, ashapozwa na shetani kwa njia ya ulevi. Ole wetu tuliovikwa pete ya uvutaji sigara. Bwana wetu Mungu wa Israeli, Yesu Kristo wa Nazareti, anapokusongea na kupata na pete ya uvutaji sigara na bangi. Ole wetu tuliovishwa pete, tuliodanganyika na shetani. Wengi tumevishwa pete ya usherati. Kristo anapokusongea kuvishe pete ya ufalme wa mbinguni, anapata umevikwa pete ya usherati. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unayenisikiza, ni tabia gani mbaya ambayo uko nayo, ambayo umevishwa pete, umepozwa na shetani kwenda kufanya harusi katika kilio cha milele na milele jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamevishwa pete ya kutoamini neno la Kristo. Wengine wamevishwa pete ya kutokuwa na wema. Basi Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mwana kondoo, ambaye ni bwana harusi, analia usiku na mchana akisema, tengenezeni njia, nyosheni mapito yenu, chunguzeni matendo yenu, kwa maana siku za kurudi kwa mwana wa Adamu zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ole wetu tuliodanganyika tukaapa kwa miili yetu kutomwabudu Mungu. Ole wetu tuliodanganyika tukaapa kwa hisia za miili yetu kumkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tumedanganywa na shetani tukavishwa pete ya udaku. Jirani mnapopata jirani katika ploti, mgeni akija akikodi pale, unamfuata unaenda kumpatia maneno ambayo ni ya kusingizia jirani mwenzako, ndio umtenge na yeye. Yale matendo tunayofanya katika nyumba tunazokaa, katika maeneo tunayokaa, kwa sababu ya udaku, kwa sababu ya umbea, wengi tumepoteza nafasi ya kumwona Mungu siku ya mwisho. Jichunguze, shetani amekufunga na kamba gani? Chunguza vikao zako. Wengi wetu bado tunahubiri na tunafanya usherati. Wengi tuko kanisani na hatuamini. Wengi tuko kanisani na tunapiga wake zetu. Wengi wako kanisani na hawasikii hawatii waume zao. Wengi tuko kanisani na bado tunaavya mimba. Ni kwa nini ukubali kudanganyika na shetani? Ni kwa nini ukubali kupeana nafsi yako? Ni kwa nini ukubali kupeana moyo wako kwa ufalme wa giza? Wengi wetu tumedanganyika tukadhani hasira kuwa ni nguzo kuu ya ushindi, hadi tunajivunia tunasema ya kwamba mimi nikikasirika ni mbaya. Tusijue hasira ni pete ya shetani ambayo amepoza wengi watakaofanya naye harusi siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wengi humtafuta Mungu, hufunga na kuomba, lakini tunatesa wafanyikazi tunaowaajiri. Wengi tunamtafuta Mungu, wengi tunaomba, wengi tunafunga, wengi hata hutoa sadaka, lakini hatuna msamaha. Ole wetu na ole wao waliokubali kudanganyika na shetani, wakakubali kupeana nafsi yao kwa sababu ya kutosamehe. Maana mwanadamu yoyote ambaye hana msamaha mbele za Mungu hajasamehewa. Mwanadamu yoyote ambaye hana wema mbele za Mungu hakuna wema. Mwanadamu yoyote ambaye hana fadhili kwa wenzake mbele za Mungu hana fadhili kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tumekubali kudanganyika? Ole wetu sisi iwapo tutasusia, iwapo tutakataa kujiandaa na kutayarisha nafsi zetu. Ni kwa nini uweke chuki dhidi ya mwenzako ukijua kabisa ukienda kaburini na chuki hauna nafasi ya msamaha? Ni kwa nini ukubali kuweka uadui na mzazi wako aliyekuzaa? Ni kwa nini ukubali kumchukia mzazi wako aliyekutunza, aliyekuhifadhi, aliyepewa kazi na Mungu ya kukuhifadhi na kukulea hapa duniani? Na unajua Biblia imesema kabisa, yoyote amchukiaye mzazi wake hana nafasi ya kwenda mbinguni. Yoyote ambaye hamheshimu mzazi wake na hampendi mzazi wake hana maisha hapa duniani wala mbinguni hana pumziko la milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tumekubali kudanganyika? Ni kwa nini tumekubali kupeana nafsi zetu? Ni kwa nini tumekubali? Ni kwa nini tumekubali kufungamana na shetani? Na unajua shetani hana kitu chochote chema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja gani umpate mume mzuri na uikose mbingu? Kuna haja gani kwa sababu ya shida za ulimwengu ujilazimishe katika ndoa ya mwenzako, usalimishe nafsi yako kwenda jehanamu? Kuna haja gani kwa sababu ya fedha na utajiri wa ulimwengu uache kufanya ibada za Mungu, uache kutafuta Mungu ndio usikose pesa, upate pesa tu kidogo kwa muda mchache, kisha ulale mavumbini uende jehanamu? Kuna faida gani? Kuna faida gani kutomsamehe mke wako? Kuna faida gani kutomsamehe mume wako? Kuna faida gani kutomsamehe jirani yako? Kuna faida gani utakapopoteza nafsi yako? Ni nini unaweza linganisha na nafsi yako? Ni nini unaweza linganisha na pumziko la milele? Ni nini unaweza linganisha na msamaha? Ni nini unaweza linganisha na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo? Ni nini unaweza linganisha na upendo wa Mungu? Wewe ambaye unaapa ya kwamba hautasamehe, wewe ambaye umedanganywa na kiburi cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ole wangu mimi niliyezaliwa, iwapo sitazipiga hizi vita na kumaliza vyema. Ole wangu mimi ninayehubiri, iwapo nitahubiri na nikose kumaliza safari vyema. Hii safari ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Ni rahisi sana kuanza vyema na ni vigumu sana kumaliza vyema, kwa sababu majaribu ni mengi. Hata wakati nimeamua kumtumikia Mungu, bado mahitaji ya ulimwengu yananifuata.
Bado nahitajika nilipe kodi ya nyumba, bado kwa sababu niko katika mwili nahitajika nile. Ninatamani kumwabudu Mungu usiku na mchana, lakini ninayo majukumu. Basi nazo tamaa za mwili, tamaa za macho, sauti ya mwili hupingana kila siku na sauti ya Roho, na nia na lengo na kusudi la mwili kuhukumu nafsi. Kuna haja gani ustareheshe mwili upoteze nafsi yako? Kuna haja gani ule chakula kizuri katika meza ya kifalme hapa duniani kisha uende jehanamu? Kuna faida gani? Kuna faida gani